Mashallah, ishara nzuri hii. Harusi imefungwa na mvua imenyesha tena usiku, ni baraka kubwa. Barakallahu lakuma. Leo Waislamu, baada ya masala haya ya nikaha yaliyopita, leo nilichokuwa nimekikusudia wallahi hakikuwa mbali na masala ya ndoa, lakini pia tulichokiona hapa ndo Uislamu wenyewe na ndo kheri. Alhamdulillah, jambo hili tumelishuhudia, Mwenyezi Mungu alidumishe. Leo nilikuwa nimekuja kuzungumzia hukn linisa, nimekuja kuzungumzia sindano ya wanawake. Sindano ya wanawake tuizungumzie, ndo mada ya leo, na inshallah nitaileta kwa kifupi, lakini itakuwa maalum yenye kufahamika inshallah. Na hii inawaeleza ukweli. Wanasema ukimpata mtu anayekuambia ukweli usimchukie, mpende, kwa sababu amekusaidia. Ukimwona mtu hakuambii ukweli, haja kupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qulil haqqa, iseme kweli, wa in kana murra, hata kama inauma ni chungu. Anzimil haqq, kuwa mkweli muda wote, na ukweli unauma, lakini mtu akikwambia ukweli amekupenda. Sindano ya wanawake iko kama hivi. Umeona hii mifuko, huu mfuko tuliopewa halwa huu wako uko wapi? Au shakula zamani? Sikuombi, nitaka nitoe mfano. Hii mifuko hii kama ingekuwa miwili, mmoja ukawa nusu, mwingine umejaa, inaweza ikafanana kweli? Haiwezi kufanana. Chukua chupa mbili, moja imejaa, nyingine iko nusu, haviwezi vikawa sawa. Wanasema zamani za kale kuna wazazi, yani wanawake wawili wamezaa kwa pamoja hospitalini. Walipozaa, mmoja kazaa mtoto wa kike, mwingine kazaa mtoto wa kiume, na baba za wale watoto wako mbali. Kwa hiyo madokta wakachanganya, haikujulikana aliozaa mtoto wa kike ni yupi, aliozaa mtoto wa kiume ni yupi. Umeona utata huu? Sasa wanawake kila mmoja anamgombania yule mtoto wa kiume. Huyu wa kiume ni wangu mimi, ambia a, huyu ni wangu mimi. Kila mmoja ugomvi. Akasema basi mwiteni shekhe, akija shekhe huu utata utaondoka. Shekhe alipokuja pale akasema niletewe glasi mbili zinazolingana. Zikaja glasi mbili. Akasema kila glasi mama aijaze maziwa yake, akamue mpaka ijae. Zikajaa sawa sawa. Kisha baada ya kujaa sawa sawa, akasema nileteeni mzani. Akapima maziwa kama yale katika mizani. Glasi moja ikawa ina uzito kuliko glasi nyingine na zina ujazo sawa sawa.
Akasema hii glasi yenye uzito ina jina la nani? Maana kila mmoja aliandika jina kwenye glasi ile. Hai ya Fatuma, mmoja Khadija, mwingine Fatuma. Ah, Fatuma, wewe maziwa yako yamekuwa mazito. Sasa wewe huyu mtoto wa kiume ni wa kwako, na wewe mwenye maziwa mepesi, mtoto wa kike ni wa kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hivi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Nini maana yake? Kwa nini wasimamiwe? Ndugu zangu Waislamu, mtoto mdogo ukimpa zizi la ng'ombe 100, changanya na ngamia, changanya na mbuzi, ana uwezo wa kuwaongoza na wakamsikiliza na wasimsumbue. Japokuwa wale ngamia wale ng'ombe wamejukuu na hata wengine pengine wana umri zaidi yake, lakini akiwaingiza kwenye zizi anawaingiza, anawatoa, kwa sababu amewazidi akili. Huyu ni binadamu. Na wale wanyama akili yao ndogo tu, wana akili ndogo tu ya kujua nitakula vipi, nitazaa vipi, basi nitafanya vipi matamanio. Lakini binadamu kumchunga si kitu rahisi, si kitu rahisi, kwa sababu binadamu ana mtizamo kama wako, na saa nyingine akawa kichwa kuliko wewe. Huyu japo awe mmoja tu kumwendesha si kitu rahisi. Ndio maana wengine kwa sababu ya mkewe hivi sasa amepata diabetes, ana sukari na anatembea na kipimo. Mwingine tayari ana pressure. Sasa kwa nini tumeambiwa tuwasimamie? Kwa sababu wana mapungufu kama hii mifuko nilokuonesheni mfano. Yaani mwanaume na mwanamke, Allahu Akbar, hatupo sawa. Wanawake wana mapungufu mengi ambayo hata kama hatujawaoa kuwasimamia ni wajibu, kwa sababu tusipowasimamia watapata tabu, wataathirika, kwa sababu wana maamuzi ambayo haya maamuzi hata wenyewe hawajategemea. Narudia tena, mwanamke hata kama ni mama yako mzazi, shekhe, itakiwa umsimamie. Hata kama ni dada yako, itakiwa umsimamie. Hata kama ni bibi yako, midam ni mwanamke na wewe umeingia baleghe, chukua jukumu la kumsimamia huyu mwanamke, na usipofanya hivyo ushampoteza, ushamdhuru, ushamwathiri. Ndani ya nyumba, kama una mkeo na dada zako na mamako, hesabu hao wote ni wanangu, na wewe ndo wa kusimama na wao. Mama alikuwa ni mama na ataendelea kuwa mama midamu amekuzaa, lakini bado wewe ni taa yake ya kumuongoza. Narudia tena, mwanamke mahma akana ana mapungufu ambayo yale mapungufu sisi tungekuwa wanawake tungeomba tusimamiwe na wanaume. Mwanamume ambaye hachukui position yake, hamsimamii mwanamke sawasawa akamwamini, huyo amemdhulumu sana mwanamke, amemdestroy mwanamke. Ndiyo maana katika society leo unamkuta binti katoka kwao mwema, alipokuja kwako kaharibika. Alitoka kwao mwema, hivi sasa analewa, hivi sasa anavuta bange, hivi sasa kaharibika. Bimaana wewe umeshindwa kuelewa position yako ni ipi, umetuharibia mtoto wa kike. Ndio maana kuna wazazi wakikuona umeishi naye binti yao vibaya, wanamwambia bwana, fanya ufanyavyo hapo usirudi, ushatuharibia huyu mtoto, hakuwa hivi. Kwa hiyo mwanamke lazima asimamiwe. Miongoni mwa mapungufu, yasikilizeni sasa, miongoni mwa mapungufu ya wanawake wana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, atharthara, wana maneno mengi, na sheria inasema au hadithi inasema yule mtu ambaye ana maneno machache amekamilika akili yake. Mwenye maneno machache ana akili timamu sana.
Hata mwenda azimu huanza kuhesabika yale maarifa yake baada ya kupunguza kusema. Lakini mshahi kumwona kichaa asosema? Saa nyingine yuko peke yake anasonya, anapiga makelele, na utakuta mnalalamika, she halali anaongea huyo usiku, kwani anaongea cha maana? Sasa kwa siku mwanaume muongeaji huzungumza maneno 6,000. Yaani huyu ndo mwanaume anaongea huyo, hamezi mate maneno 6,000. Lakini mwanamke kwa siku, yule mwanamke mkimya, saikolojia inasema kwa siku anaongea maneno 20,000. Huyu ndo mwanamke mpore. Umeona different? Si matusi, narudia tena. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mwenye maneno machache akili yake imekamilika, kinyume chake mwenye maneno mengi dishi linayumba kidogo. Sawa eh? Nimesema tokea mwanzo, I tell you the truth, nakwambia ukweli ili nikusaidie. Na ukimpata mtu anakuambia ukweli hasa kuhusiana na afya yako, shekhe, usimchukie, mpende. Kwa hiyo kina mama haya maneno wayapokee vizuri kwa nia nzuri, na hiyo ni khulqiyan, yani ni maumbile yao, wameumbwa hivyo, wanaongea sana. Hii maneno ya kuongea ongea haya yanapeleka pabaya, ni maumbile, lakini waya control kwa kiasi. Kuna sehemu wanaruhusiwa kuongea, kwa sababu mwanamke akiwa hasikilizwi na haongei sana, periodi yake inaharibika, alafu anakuwa na kisirani na gubu, anachukia. Kwa hiyo inatakiwa aongee, na anayoyaongea hayana hata point. Inawezekana umechoka, unarudi kazini, hayo yanayokuambia wala hayafanani, ni ile tu idadi ya maneno 2000 yamalizike kwa siku. Mume wangu nini bwana, nimeona ka gazeti linarusha na upepo, mara linanifuata, nikasema hili limetumwa au mara likaruka. Sasa mi gazeti linanihusu nini bwana? Sasa unamuelewa, unampa fursa, lakini sasa usipomsimamia anasema mabaya. Ndio Mtume akaulizwa, an fulana jaratuna, tunaye mwanamke fulani jirani yetu, naharan fi siyaman walailan fil qiyaman qawaman sawaman, anafunga anasali mchana kutwa, lakini mdomo wake mchafu, maneno mengi, kazi yake tuudhi jarahu, anaudhi jirani zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiya finnar, huyu mwanamke anakwenda motoni, hakupata usimamizi, hakupata usimamizi. Kwa hiyo sifa ya kwanza wanaongea, na wewe pia ni shahidi. Kwa hiyo msiogope sana, mbona huyu mwanamke anaongea sana? Ndio maumbile yao. Maumbile ya pili, tabia ya pili baada ya tharthar, ashaddaqa. Ashaddaq, kusema sema habari za watu. Kifua kwa mwanamke ni kidogo sana, kila siku ataka mageni. Utamwona mkeo ukirudi kazini, hata hujakaa sana, ba fulani kampiga mkewe leo, wewe ungekuwepo tu. Kafuma, hakai na jambo, lazima aseme. Haya ni maumbile yao. Inatakiwa sasa asimamiwe, aseme habari mbaya za watoto. Maanake mwanamke muovu anaficha maovu ya watoto kwa baba, lakini mwanamke mwema anawaambia babako akirudi nasema na anasema. Lakini mwanamke akiwa muovu anaficha mpaka binti yako ni mjamzito, mpaka anajifungua unasurprisishwa. Lazima maovu ya watoto ayafichue kwa baba, ayatengeneze, kwa sababu wanayo hiyo tabia ya kuzungumza siri. Ashaddaq. Tabia nyingine ya tatu, mutafaihik, wana tabia ya kuongea kwa nyodo nyodo. Tena asema mutafaihik akiongea mdomo anaubadilisha. Basi pia maneno ya kiburi unamsimamia mwanamke, unaambia hapana, kiburi si ungwana.
Ongea kwa kawaida tu, usiwe na sum'a na riaa katika mazungumzo yako. Unajiintroduce sana kuliko vile ulivyo. Hii ni katika maumbile. Ni ngumu sana mwanaume kuongea kwa jeuri jeuri, labda awe na homoni za kike. Mwanaume hana tamu, hana kujisikia, na akijisikia ni mshamba tu huyo. Mwanaume uwe unacho, uwe hunacho, uwe na ilmu, uwe zero, itakiwa uwe kawaida tu. Wewe ni mwanaume bwana, na mambo yote ya mpito. Kwa mwanamke hizi akhlaki zinatokea, sifa kidogo zipo. Unamchini mwanamke, unaambia usifanye. Angalia siku moja, ni ahli yangu mimi, ni ahli yangu, aliniambia siku nitaka unipeleke nyumbani inshallah na gari wanione. Nikamwambia hiyo ria, twende na gari kama furaha, kama haja, si kwenda kurusha watu roho, si kwenda kurusha watu roho. Allah hapendi. Umeona usimamizi pale pale unamclash. Hizi fikra si sahihi. Mwenyezi Mungu hajakupeni kipando ili mwatambie wengine, lakini ukiwa si mwanaume wa sawa sawa, mkeo akamwambia rusha, washa na hiyo rusha roho, tuarushe roho tutoke wakaonekane. Wanawake wengi wana sifa, usilewe sifa zao. Simama sehemu hivi, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama aliogopa ria kuliko alivyomuogopea kwetu sisi Masihi Dajjal. Ninachokuhofieni mimi ashirkul asghar, ashirkul khafiya, kujionesha onesha. Hii ni katika maumbile yao. Maumbile mengine ni al-anana. Al-anana ni tabia ya uvivu, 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 uvivu. Wanawake saa nyingine baadhi wanayo. Kitu kidogo tu anamtaka mdada wa kazi, na akishakuja huyo mdada wa kazi anasahau kama ni mwanamke mwenzie, roba la nguo mtoto wa watu mpaka kucha zinang'oka. Hajamaliza hichi, kaoshe kule, fanya hivi, mume wangu atakuja. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie mke wangu. Mtume akasema hawa wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, kaeni nao vizuri. Maneno ya mwisho Mtume anakufa. Kwa hiyo mke wangu mfanya kazi mwenyewe unamuita shaghala, house girl, huyu ni mtu tu, ni maisha. Kwani yeye akifua wewe ukisuuza unabanduka wapi? Iweze nyumba yako. Alanana. Sifa ya tano ni mbaya kidogo, alhanana. Alhanana bwana, si sifa nzuri hata kidogo. Mwanamke aliolewa zamani, mjane, umejipiga kifua, umekuja kumuoa. Sasa ye kila unachomfanyia anakompea. Ukimshika kidogo hivi, mume wangu wa zamani alikuwa akinishika hivi, he, hizi tabia gani hizi? Ukimfanyia hichi, si tulikuwa tukifanyiwa hivi. Wanasema miongoni mwa tabia isiyofaa kumfananiza mwanaume ni sumu. Usimfananize na mtu mwingine. Mwangalie baba fulani mambo yake, angalia anavyodili na familia yake. Alhanana huwa anaachika sana. Sasa kumsaidia, unaambia haya mambo usiwe unayaleta, yale maisha mengine na haya mengine, dini haitaki hivi. Hii hapa alhanana. Sifa ya sita wanaita almannana. Almannana ni sifa pia ya Firauni. Allah anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu. Ukitoa kitu unaanza kukisimulia na kupitisha maudhi. Sasa huyu almannana, ukimkorofisha mkeo, anataji fadhila zote alizozifanya. Wewe unanidharau mimi, nimemshika mamako, watoto wake wamemkimbia, nimekununulia shati. Na saa nyingine unamuoa mwanamke ana kipato, acha gari yangu, toka, tuache kama tulivyo, nishamfanyia kila siku, hana shukurani huyu, nimemlea dada yake, nimefanya kadha. Wasimamieni wanawake, waambie, japokuwa na wanaume hii, kimwona mtu amevaa kofia imeng'ara, ambia inshallah ile kofia ya Sheikh Uthman ile umeiona.
Limpatia aliona pale Kariakoo, nimletee shehe, ndo mtaa mzima mpaka umtangaze. Sasa wanawake wasimamiwe kwamba ukifanya ihsani, ukimsaidia mzazi wangu, ni mzazi wako, usiseme, na ukisema ndo umebatilisha. Mwanaume wa sawasawa akiona mapungufu haya aseme. Almanana. Sifa ya saba ni sifa ya hatari mno, lakini tusikizeni inshallah adhana, alafu tutakamilisha. Kuna pointi naitaka tusemeni inshallah. Mwekee umoshe kwenye begi. Sifa ya saba ya udhaifu wa wanawake ni mwanamke anaitwa al-ahira. Wanasema al-ahira la taruddu yadi lamisi. Ni sifa chafu mno. Ni mwanamke ambaye harudishi mkono wa anayemwita. Akisikia tu hivi anageuka, ambia njoo, anakwenda. Alhurra tamutu ju'an wala takul bithadiyaiha. Mwanamke huru anakubali afe na njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Leo mwanamke mmoja kaugawa mwili wake mara 10. Yuko mwanaume special wa kumpeleka saluni, yuko mwingine kwa ajili ya vocha, yuko mwingine kwa ajili ya vijora. Mwili mmoja na wanaume wangapi? Hii ni hatari. Sasa kaka, wasimamie dada zako kama hawajaolewa, pale kwako wasitoke hivi hivi. Angalia, niko na mke alafu niko na shemeji yangu, lakini yule shemeji yangu ni mkubwa kuliko yule mke wangu, bimaana dada yake. Ameolewa, lakini inatokea mara moja moja anakuja kwa mdogo wake. Sasa alipokuja kwa mdogo wake, pengine kumsaidia jambo au kumsalimia, akatoka bila ya ruhusa. Basi nikamkemea, kaambia nyumba hii wanawake hawaendi mrama, hata kama una mumeo, lakini ukishakuja hapa uko chini yangu, uko chini yangu, ukitoka lazima amri na lazima nijue unakwenda wapi, mpaka siku tunakukabidhi kwa mumeo.
Ndio maana wale watafiti wanasema inarata, ikiwa unataka kumtafuta mwanamke mzuri uoe, usimtafute katika kundi la wanawake, kwa sababu wanawake hawawezi kuongozana. Mtafute katika kundi la wanaume waliosimama sawasawa. Ukimpata mwanaume mu'minan amesimama kisawasawa, inshallah ndani ya nyumba yake utampata mwanamke wa sawasawa. Utampata mwanamke wa sawasawa. Ni ngumu, si rahisi. Ukamkuta mtu mathalan kama mimi napenda kulingania kheri, sawa eh? Alafu ukamkuta mke wangu kichwa chake kitakuwa wazi, lazima atakuwa anasali sala tano, lazima atakuwa fulu, atakucha huioni. Sasa ikiwa hali ndio hii, mtoto wake wa kike itakuwaje? Atatembea kichwa wazi, atarithi kwa nani? Mathalan baba mwenyewe ndo wa makanzu hivi, utampata wapi mtoto awe Bob Marley na malasta? Ni kweli watoto wanatushinda na muongozaji ni Allah, lakini na sababu bwana. Muislamu haasi kupindukia, athari ya wazazi ipo. Kwa hiyo pia lazima usimame sawasawa ili tuwaonye wanawake na sifa kama hizi. Al-ahira. Sifa nyingine ni sifa mwanamke anaitwa albarraqa. Wasema albarraqa la tudimu an-nadhar, ni yule ambaye hatosheki na mumewe, kila kitu anachokiona anakitaka. Haya ni katika mapungufu na hawawezi kujikontroli, na ndio ukamilifu wao. Yaani unamkuta mwanamke subhanallah, umemjengea bonge la jumba, umemwekea kila kitu ndani, mkamtembelea mtu ana vyumba viwili tu, lakini ana rangi tofauti na nyumba yenu, ukashangaa naye anataka kibanda kama kile. Unashangaa kabatini umemwekea kila kitu, lakini kaja kutembelewa na mwenzie ana upande wa kanga tu, naye anataka kanga kama hiyo. Unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, alaikum bilqanaa. Hii ni dunia, tujifunze kutosheka. Utataka kila kitu, kabati limejaa wala huvai. Muislamu haweki akiba hivi. Fanya basi ikramu, toa sadaka. Umejaza manguo kila Idi wewe, kila siku unanunua nguo na kila sikukuu unanunua nguo. Kuna mlango wa israfu, hata kama tunacho Waislamu hawatumii hivi. Ukimuelewesha mwanamke dini inataka hivi, ataelewa. Lakini wanaume wamejisahau, wanaona israfu ni maisha ya kawaida. Ukipata tumia, ukiishiwa jutia. Si maisha ya Kiislamu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi wanaofanya israfu. Na israfu inaanza baada ya mwisho wa haja. Ukienda pale kwenye kulatini kutawadha, kama robo lita ndo inakufaa kutawadha, kwani unatawadha lita nzima? Pale ndo inapoanzia israfu, na israfu inafunga mikono kama hamjui. Lakini wanaume wenyewe hawajitambui, anakwenda kule anaoga ndoo sita, kwa sababu maji ya msikiti free of charge, majanan. Hayo ni makosa wallahi. Israfu inazunguka mle mle, zile unit utazilipa tu kwa njia nyingine. Kuna baadhi ya vitu vyako vitaondoka kwa sababu umetumia kisichokuwa chako. Msikitini hapa umeme huo, sio kwamba unakuja kuchaji simu tu na pasi unapiga. Alafu kwa sababu umeruhusiwa kuja kufanya kumake revision, kujisomea huko, feni moja inakutosha, unawasha msikiti mzima usiku mzima. Israf. Ndio tunasema wakipatikana wanaume wa kisawasawa, wallahi watapatikana na wanawake wa kisawasawa. Kwa hiyo wanawake israfu wanayo, lazima tuwarejeshe katika haki kabisa. Mke wako umemnunulia gari, sawa, aendeshe. Ndo anajipaka piko na poda na nini masaa matatu, gari iko silence. Hapana, zima mafuta hayo. Mme wangu umekuwa bakhili. Hapana, tunaogopa mlango wa israfu. Kutupa chakula watu wanakihitaji kidogo tu, hicho kinaenda wapi? Na hata we baba umekula umekinai, waambie kabisa nimekula na wageni, waambie hiki changu, hiki changu. Maana anaweza akaona kinyaa mgeni taban, Lakini vyote vinasombwa. Mimi nimekuambia hiki changu msikimwage, nitakula baadaye, au kileni nyie, au wawekee watoto wangu. Lakini nyumba ya Muislamu unakuta kwenye dustbin mawali, manyama yamemwagwa. Hivi mnasahau kuna mafukara? Miaka ya mbele unakuwa fakiri, umefungua mlango wa israfu. Na hili ndio linaosababisha tufeli. Tuna sura ya dini lakini hakika ya dini haipo. Kiona ndevu mashallah, nyumba muda wote inasoma Qur'ani, lakini ni watu musrifin. Israfu ni sifa ya wanawake, nao warudishwe katika haki. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sifa nyingine mbaya kwa wanawake, Allah asema allati takhafu nushuzahunna, ni mwanamke aitwa nashiza. Nashiza ni sifa ya mwanamke mbaya, ametoka kwenye control ya mumewe, hana taa, anatoka bila ruhusa. Na saa nyingine we baba ndio umesababisha, yaani unampa kibali mkeo, ukijisikia tu anatoka tu, anaenda kwa mjomba, anaenda kwa shangazi. Mimi mume wangu hanzuii, dini haiendi hivyo. Mwanamke kila kitu ni amri. Unapoenda lazima uniombe, unapokwenda lazima uniombe. Kwa hiyo mwanamke akiwa hana taa, hata dada yako kaja pale nyumbani, vipi, nimetoka mara moja, umemwaga mumeo, mbona huko hajatuambia? Rudi kwa mumeo, kamsikilize mumeo, kamsikilize mumeo. Nilikuwa niko na dada yangu, mme wake kwa sababu zake hataki aje nyumbani, kwa sababu mimi niko na mama, hataki aje nyumbani. Basi sala lile wakaliangalia kwa upande mwingine, ambia ama huyu mume hasidi ananikataza nisije hapa. Nikamwambia ndio usije, si hasidi, ni amri yake, na hiyo ndio pepo yako. Sisi hatuwezi kukupeleka peponi, kakae miaka 100, tunajua hujaokotwa kwenye miti, lakini hiyo ni sheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza. Kwa hiyo nenda. Kwa hiyo wanaume, usitake twaa wewe kwa mkeo tu, msaidie mwanaume mwenzio, mwambie dada yako amheshimu mumewe, awe na taa, hata kama vinakuuma. Lakini sasa huyo mumeo kazidi, yani uache kuja kumsalimia, toka, achana naye bwana, anajua tumekutoa wapi. Hapana bwana, sheria ya dini haiko hivi, lazima muheshimu protocol za Allah, na ndio ucha Mungu. Jambo la mwisho la kuwasimamia wanawake, wana sifa al-mukhtalia. Hii sifa hii mkeo kama hana, sema sana alhamdulillah, maana 99% wanayo al-mukhtalia. Na haya ni mapungufu yao, kujienguengua kwa mume. Sababu ndogo, niache, nipe talaka yangu sasa hivi, taka niondoke kwetu. Sasa ukijua wanawake wana mapungufu, wallahi anasema kitu akiamini. Kwanza hana pa kwenda na akili yake ya kutingishe. Sasa wanaume wengi akisikia jambo kama hili, huyu anadai sana talaka, mimi naona nimwache. Mimi nilishuhudia tena, si mbali hapa hapa, kuna binti moja aliolewa, kila siku anamdai mume wake talaka. Yule mume asema, shekhe, huyu anadai talaka mpaka mbele ya dada zangu, sio kipato changu kidogo, mwanamke mwenyewe nasibu yake nasaba yake tukufu kubwa, mimi naona kama shekhe, kwa sababu mimi maskini. Nikamwambia hapana, huyu wala hadai talaka, ataka kuutingisha tu moyo wako, usimpe, tafuta njia ya kumwadabisha. Siku nyingine kadaiwa talaka, kakunjwa, kaambia shika talaka. Yule mwanamke kaja mbio mpaka nyumbani, kazimia mlangoni mwangu. Angalia wanawake walikuwa na maajabu, kazimia. Tukatoka pale tukaanza kusoma rukia, tukajua majini. Tukajua majini, shingo zinatuma. Baadaye anazinduka, kaka Othman, nimeachwa. Nikamwambia ehe, umeachwa? Nimeachwa. Ngapi? Moja, sijui. Analia. Nikamwambia si ulikuwa unaomba? Ami. Nikamwambia uliomba usiruke. Mimi nilikuwa namtisha mume wangu anikee sijui hivi, kumbe talaka. Sasa ili jambo hili lazima muwasimamie na lazima mlijue.
Kwamba wana mapungufu, anadai kitu ambacho hakiamini. Niko na mke, kwa sababu wanawake wana wivu, yeye hadai talaka, anaogopa, lakini anasema inshallah nataka nirudi nyumbani kidogo. Unajua maneno yao, naona riziki imeisha, wivu tu, kila siku hivyo, kila siku hivyo. Kaambia basi usiwe na wasiwasi. Basi nikamwambia nataka nikufanyie surprise. Nikampeleka shopping kidogo, nikasubiri tunacheka, tukaa tunacheka, tunafurahi, tuna enjoy. Nikamwambia shika hii gari, nenda nyumbani kasalimie, na hizi pesa utafanya hivi. Nataka nimsafishe tu hii sifa ya al-Mukhtali, asije akafikia kudaidai talaka. Basi ameamini, tumeondoka na furaha. Tena asema mume wangu, hivi ndio ninavyotaka unifanyie siku zote. Nikamwambia mashallah, hakuna wasiwasi. Alipofika nyumbani kwao, nikamwambia mke wangu kipenzi, nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Akawa ana hamu, vipi sasa hivi? Nikamwambia ngoja, bado niko msikitini Bilali nafanya darasa, nikirudi tutaongea inshallah saa 3 hivi. Basi kasubiria kwa hamu, niambie mme wangu. Nikamwambia unakumbuka miezi iliyopita ulikuwa unanisumbua utaka kwenda kwenu, unakumbuka? Ehe. Nikamwambia si ndio ushafika? Unamaanisha nini? Nikamwambia umedai siku zote uende nyumbani, na tumeambia watu waishi kwa wema na waachane kwa wema. Sasa kipindi kile ningekuacha kwa hasira, pengine usingefika. Kwa hiyo unataka kuniacha, sikubali. Akalia, lakini sitaki kumwacha. Kuisafisha hii sifa ya al-Mukhtalia. Alilia huyo, sirudi tena. Ikawa imeisha hiyo sifa, na sikuwa na nia ya kumwacha, lakini inakera, inaudhi sifa hii al-Mukhtalia. Sasa kwa sababu ya mapungufu aliyokuwa nayo, ndiyo maana wanawake wanapenda kitu kizuri. Wanampenda mwanaume mwenye sifa hizi tano, na mwanaume mwenye sifa hizi tano ndo ataendana na mazingira ya mwanamke. Wanawake mapungufu hayawezi kutoka. Simie Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wamepinda, hawajanyooka hivi, mbavu zao zimepinda, yani wana mapungufu, na ukiwanyosha kwa nguvu unawavunja, na kuwavunja ni kule kuwapa talaka, na ukiacha kuwanyosha wanazidi kupinda. Kwa hiyo sometime yes, sometime no. Kuna kipindi cha mawimbi kutibuka. Sasa kwa sababu wana mapungufu, ili muwaweze, lazima apatikane baba mwenye sifa ngapi? Sifa tano. Sifa ya kwanza, lazima mwanaume mwenye sifa ya urujula awe mtu atifun. Yaani mwanaume yeyote mwenye hizi sifa hizi, mwanamke hapa lazima akae. Atifun ni mtu romantic, mwenye ubembelevu, flexible, mlaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu umma umepinda, lakini alikuwa romantic sana, mlaini sana. Anasema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, we Muhammad, linta lahum, umekuwa mlaini. Lau kunta, ungekuwa mgumu mgumu, la fadhu min haulika, wote wangekukimbia masahaba. Kaa nao, shauriana nao, japo wanawake ni watata, lakini wanamtaka mwanaume romantic. Sifa ya pili, wanamtaka mwanaume karimu, toaji mtoaji, uwe unawapa wapa. Ukimpa anapumbazika na kile kiburi chake na mapungufu yanapungua ukali. Lakini akikaa pale haoni future yoyote, pia ni tatizo. Mdanganye mdanganye na kupewa, na asikudanganye mtu. Kila mtu anapenda kupewa, hasa mwanamke anapenda kupokea kuliko maelezo. Na sifa ya tatu, wanamtaka mwanaume nadhifu, mwanaume ambaye ni msafi msafi, wanavutika na sifa hizo. Mwanaume ananukia nukia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza na sifa hii. Hii sifa ya tatu. Sifa ya nne ambayo ni muhimu, kwa sababu wana tabia ya kujiengua engua katika ndoa, wanamtaka mwanaume sabirun, mvumilivu, afanye matope yake, lakini we uvumilie. Na hapo ni pagumu, na we ukubali, ndio maana mnashindwana.
Atukane, afanye hivi, lakini umvumilie. Na sifa ya mwisho, wanampenda mwanaume mwenye maamuzi ya mambo yake mwenyewe. Namsikia dada mmoja asema, mimi nataka mwanaume aamue mwenyewe, sio mwanaume anaamuliwa na bi mkubwa, sheria zinapangwa kwa bi mkubwa, so tuko wawili si sawa. Mwanaume asimame kisawasawa. Inshallah wakipatikana wanaume wa sawasawa, watapatikana pia wanawake wa sawasawa. Tukome hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie kheri katika mizani yetu na ajalie ndoa zetu zisalimike salama salimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina